Mheshimiwa Mshashu, jiandae Mheshimiwa Dr. Kimei na Bonaventura Kiswaga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti ya serikali. Nipende kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Mipango Profesa Kitila, Naibu Waziri Chande, Naibu Waziri Nyongo kwa kuandaa bajeti nzuri pamoja na makatibu wakuu wao na watendaji wote kwa kazi nzuri waliofanya. Nawapongeza kwa sababu ukiona uchumi unaendelea kukua, ukaona makusanyo ya kodi yanaendelea kuongezeka, ukaona miradi mikubwa inaendelea kupata fedha, ujue kwamba wizara hizi ziko kazini. Mnafanya kazi nzuri ya kitaalamu na mnaendelea kutekeleza vizuri sera za fedha. Hongera sana, bajeti ni nzuri, bajeti inayoleta matumaini kwa wananchi na kweli ni bajeti ya watu. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Kagera ni mkoa mkubwa kati ya mikoa iliyopo hapa mkoa Tanzania. Una kilomita za mraba 40,838. Mkoa huu una watu kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 ina watu wapatao milioni 3. Lakini mkoa huu unapata mvua mara mbili kwa mwaka. Mkoa huu uko kilomita 1000 juu ya usawa wa bahari, kwa hiyo una hali nzuri na mazao mengi yanaota mkoa wa Kagera. Lakini kwa bahati mbaya na kwa kusikitisha, mkoa huu ni maskini. Kwa miaka 10 mfululizo mkoa huu unasomeka kwamba uko kati ya mikoa mitano ambayo inafanya vibaya kiuchumi. Na kwa mwaka huu mkoa wa Kagera ndio mkoa wa mwisho kwenye uchumi kwa kuzingatia kigezo cha uchumi wa mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa, mkoa wa Kagera una asilimia 28 ya ziwa Victoria ambayo inafaa kwa ajili ya uvuvi pamoja na ufugaji wa samaki iko mkoa wa Kagera. Lakini vile vile kuna maziwa mengine madogo 15 tunaita satellite lakes na yenyewe yako mkoa wa Kagera. Sasa ukiangalia resources zote hizi zilizopo, unatafuta kwa nini mkoa wa Kagera unaendelea kuwa maskini, unakosa majibu. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mkuu wa mkoa ambaye ni Bi Fatuma Mwassa. Ni mama anayejielewa, ni mchapakazi, mwenye maono ya kuupaisha mkoa wa Kagera. Ana mipango mizuri ya kuweza kuutoa mkoa wa Kagera hapa tulipo. Tunachoomba ni serikali tumpe support, tumpe bajeti aweze kutekeleza ile mipango aliyokuwa nayo. Wakazi wa mkoa wa Kagera asilimia 88.8 wanakaa vijijini, rural areas. Ni asilimia 11.2 tu wanaokaa mijini. Kwa hiyo ukitaka kuendeleza mkoa wa Kagera na kuutoa kwenye maskini, lazima ulenge wale walio wengi ambao wanakaa vijijini, ambapo kule kuna wakulima, kuna wavuvi, kuna na wafugaji. Mkoa umepanga kwanza kufanya kilimo cha mashamba makubwa, watalima hekta 4,000 na namshukuru Waziri Bashe, nimeona ameiweka kwenye bajeti. Wagawiwe vijana, kila mtu atapata hekta mbili mbili ili waweze kupanda mibuni tuweze kuendeleza zao la kahawa. Lakini hii miche itakayohitajika itakuwa mingi sana, haiwezekana ikazalishwa kwenye vitalu vya kawaida. Vile vile mkoa unapanga kuendeleza zao la ndizi. Mkumbuke kwamba asilimia 60 ya ndizi zinazolimwa Tanzania zinalimwa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tunaangalia kwamba hapa ukiweza kuiendeleza hili zao tunaweza tukamuinua mkoa wa Kagera, mkulima wa mkoa wa Kagera na tukaondokana na umaskini. Watalima hayo mashamba makubwa, watawagawia wananchi, watumie mbolea, watumie viuatilifu ili ile nani sasa productivity iweze kuongezeka, hekta moja iweze kutoa tani 30 badala ya 12 za sasa. Watengeneze collection centers, Ndizi badala ya kuuzwa kule mkoani Kagera, kama sasa hivi wakati wa kiangazi mkungu wa ndizi unanunua mpaka shilingi 1000, 2000, 3000. Lakini wakiweza kuivusha wakileta hii mikoa mingine ya jirani au wakasafirisha hata nje, mkulima anaweza kupata mpaka kati ya milioni 20 mpaka milioni 40 kwa kila mkungu wa ndizi. Vile vile kwa kila mkungu wa ndizi anaweza kupata kati ya 20,000 mpaka 40. Nampongeza Waziri wa Kilimo, ameliona hili na kwenye bajeti amesema pale Maruku wanaenda kututengeneza kitu kinaitwa tissue culture lab ambayo inaweza sasa ikazalisha miche mingi ya ndizi na miche mingi ya mibuni ambayo inahitajika kuweza kuendesha huu mradi. Mheshimiwa Naibu Spika, zao la vanila linalimwa mkoani Kagera, lakini baada ya ile mayawa iliyokuwa inaendeleza zao la Kagera kuyumba, wakulima wamekosa soko la uhakika, wametapeliwa, wanauza kwa hasara. Naipongeza serikali kwa kuliona hili. Kwenye bajeti ya kilimo wamesema sasa wanaenda kujenga kiwanda cha kusindika vanila pale Maruku, lakini vile vile wamesema wameanzisha zao la vanila lianze kuuzwa kwa mnada. Ninachowaomba serikali ni kwamba msimu wa kununua vanila umeishafika. Mkoani Kagera huwa ni mwezi wa 6 na wa 7. Tunaomba waje wazindue huo mradi ili kusudi hilo zao liweze kuuzwa. Na tunaomba serikali vile vile waweze kutupatia fedha za kutosha. Haya maono makubwa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na watendaji wa mkoa ule yaweze kufanikiwa mkiweza kutupa bajeti ya kutosha. Mkoa wa Kagera vile vile tunaweza kuinua kwa kumwezesha mfugaji wa ng'ombe. Wana mpango wa kuwapa vijana maeneo kama hekta 5440 waweze kulima malisho na kuna mradi wa kopa ng'ombe lipa maziwa, na kwa bahati nzuri tuna kiwanda pale mkoani Kagera kinaitwa Kahama Fresh, kinaweza kusindika lita zaidi ya 20,000 kwa siku. Lakini vile vile mkoa unaendelea kuhamasisha wananchi waweze kuinvest kwenye viwanda vidogo vidogo vya kusindika maziwa. Hii miradi yote ikiweza ku take off, basi utakuta kwamba sisi tutaweza kunufaika na tutaondokana na umaskini. Tunachoomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tupatie fedha, tupatie mkoa wa fedha kusudi hiyo miradi yote mikubwa iweze kuendelea. Ningekuwa na muda ningezungumzia na uvuvi, lakini muda hamna. Nipende kwa nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya, kwa sababu tangu alipoingia madarakani miradi yote mikubwa ya kielelezo anaendelea kuitekeleza. Mradi wa Busisi Kigongo utanufaisha sana watu wa kanda ya Ziwa, umeendelea, aliukuta huko kwenye asilimia 37, sasa hivi umefikia 88. Tunasema mama asante, utafungua uchumi wa taifa letu. Lakini vile vile tunampongeza sana mama kwa kusikiliza kilio cha wafanyakazi. Ile hela mama mfanyakazi anayoipata anapostaafu ya mkupuo ilikuwa imeteremka mpaka asilimia 33, mama anapandisha tena mpaka asilimia 40. Na wale ambao awali walikuwa wanalipwa 25 akapandisha mpaka 33, sasa hivi amepandisha mpaka 35. Tunasema mama ni asante sana kwa niaba ya watumishi, mwanzo ni mzuri, tunaona kwamba una nia nzuri ya kuwaendeleza watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, nawampongeza kwa sababu ya mradi ametekeleza miradi mingi ya maji. Tumefikia asilimia 79.6 vijijini na asilimia 90 mjini. Kwa kweli tunasema mama asante, umemtua mama ndoo kichwani, na tunaona sasa kwa kupitia mradi wa matumizi ya nishati safi ya kupikia anaenda kumtua mama kuni kichwani. Tunasema mama asante. Tunakushukuru kwa reli ya kisasa ya SGR, ni reli nzuri sana, vipande vyote vina wakandarasi kwa sasa, lakini kipande cha Dar es Salaam Morogoro tumeona wameanza kufanya trials, majaribio, watu wameweza kuja kufika mpaka Dodoma. Ukifika pale terminal ya Dar es Salaam utafikiri uko nani Dubai Airport kwa uzuri na usasa ilivyo. Tunasema mama asante sana. Lakini vile vile mama tunamshukuru kwa sababu ya usambazaji wa umeme vijijini, tumeshafikia vijiji 10,000.
Asante Mheshimiwa, ya pili hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki Mheshimiwa Rais aendelee kuwatumikia Watanzania.
Dr.